Jambo kubwa ambalo tumewaita leo asubuhi hii, la kwanza muhimu ni kwamba Tanzania Chamber of Commerce au kwa maana nyingine Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania imeandaa maonyesho pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, maonyesho ambayo yanahusisha wazalishaji na wafanyabiashara kwa muda wa siku 4 kuanzia tarehe muda wa siku 5 kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 mwezi huu. Wito wangu mkubwa ni kuwakaribisha katika haya maonyesho kwamba wananchi kama consumers au walaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa, basi karibuni sana muweze kuja kutembelea muone wazalishaji wenu, kwa sababu kukutana na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali itasaidia au itatoa fursa kuweza kuwaona wazalishaji, lakini wazalishaji pia kusikia kutoka kwa walaji wao ili kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kutoa fikra mbalimbali kwa ajili ya maboresho, lakini watengenezaji au wazalishaji nao waweze kupata soko zaidi kulingana na shughuli zao. Kitu kingine au fursa nyingine ambayo ningependa niwaletee ni kwamba Tanzania Chamber of Commerce au Chemba ya Wafanyabiashara inaratibu safari ya kuwapeleka wafanyabiashara wetu kule China, na wote kama mnavyofahamu huwa kuna maonyesho kila mwaka kule ambayo yanaitwa Canton Fair. Ni maonyesho makubwa sana ambayo na ni muhimu, naweza kusema ni maonyesho ya dunia. Kwa hiyo sisi kama Chemba ya Biashara tumeratibu kuwapeleka wafanyabiashara wetu kule kwenda kukutana na wafanyabiashara wa China waweze kukaa chini kuzungumza, waweze kubadilishana mawazo, waweze kuona jinsi gani ambavyo wenzetu wanaweza kuja kufanya uwekezaji hapa, na tunaratibu hili kwa kuhakikisha kwamba tunawapa msaada, tunawapa guidance wa kuhakikisha namna gani wakienda kule waweze kuzungumzia au kufanya majadiliano ya kimataifa kwenye nyanja ya biashara, ili haya majadiliano yaweze kuwa na tija. Tusiende kule kama watalii. Kwa hiyo ziara hii itakuwepo tarehe 24 mwezi wa 10 na watakuwepo kule hadi tarehe 5 mwezi wa 11. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara. Mpaka sasa tumepata wafanyabiashara kama 70 tu, lakini wengine bado nafasi bado zipo, waje ili tuweze kuratibu tuende nao China kwenye ile miji ya Guangzhou, miji ya Foshan, miji ya Shenzhen, yawe ni masuala ya furniture, masuala ya electronics, masuala ya electronic bidhaa za kielektroniki, waje tuweze kwenda.
Maonyesho ya biashara inakuwa ni fursa ambayo ni adimu sana. Kuna bidhaa yako iko sokoni, lakini hujui walaji wako wanaichukuliaje. Kwa hiyo unaweza kukuta biashara yako baadaye ina collapse kwa sababu ya kutokuwa na feedback kutoka kwa walaji wako. Maonyesho ya biashara ni sehemu ambayo ni ya gharama nafuu sana, ambayo hupata fursa ya kukutana na walaji wa bidhaa yako. Kwa hiyo kwa waoneshaji wa bidhaa tunawahimiza hii fursa ya maonesho waichukulie vizuri, wajiandae vizuri kushiriki, lakini pia na walaji usichukulie kawaida kawaida. Kama unaona kwamba kuna sehemu ya kuboresha, ni fursa nzuri ya kuwafikia wale ambao wanazalisha kupitia maonyesho ya biashara, na wewe ukaweka input zako ili kuboresha, kukidhi kile ambacho unakihitaji kutoka kwenye bidhaa husika. Pia ni mwanya wa kujua bidhaa nyingine mbadala kwa mtumiaji. Unaweza ukawa unatumia bidhaa fulani kwa muda mrefu, lakini hujui kama kuna bidhaa nyingine ambayo ni nzuri zaidi ya ile bidhaa ya awali uliyokuwa ukiitumia. Kwa hiyo kwenye kutembelea kwenye maonyesho ya biashara ni sehemu nzuri ambayo unakupatia nafasi ya kuchagua na kuweka input zako kwa wazalishaji na kubaini wazalishaji wa aina tofauti. Kwa ziara tulionayo ya kwenda China, ni ziara ambayo itakuwa ina upekee kidogo na bidhaa za watu wengine wanazoandaa kwenda kama huko Kantoni. Sisi ya TCCIA Kantoni mara nyingi utakuta kuna watu wa katikati, watu ambao ni watu wa marketing, wana bidhaa za wazalishaji mbalimbali wanakuja kudisplay pale. Lakini sisi hatutaishia tu pale Kantoni kwa kuona zile bidhaa. Pia tutatembelea wazalishaji wa bidhaa. Ndio maana tumeongeza hiyo miji ya Shenzhen, tumeongeza hiyo miji ya Foshan. Hii ni moja kwa moja tunaenda kwenye viwanda vya wale wazalishaji.